Sanuka, sasa sanuka, sanu sasa sanuka. Sisi sote tuna haki sawa. Sasa sanuka, sanuka, sasa sanuka, sanu sasa sanuka. Sisi
Kwa jina naitwa Stella John Kilawe, ni mtaalamu wa masuala ya kijinsia. Ili vijana waweze kujiajiri, tunatakiwa kama wazazi, jamii na serikali iweze kufanya mambo fulani fulani katika nafasi husika. Kwa mfano, tukianzia katika ngazi ya familia, ni lazima wazazi waweze kuchochea karama za watoto wao, lakini pia ni lazima waweze kuwapa moyo na kuwawezesha kwamba kuwajengea ule mtazamo kwamba kila jambo linawezekana na kila mtoto anaweza kuwa jinsi anavyotaka, ili mradi tu hiyo talenti yake au iko kipawa chake lazima kisiwe tu kinavunja sheria ambazo zipo. Jambo lingine ambalo naliona, vijana na wenyewe waache tabia ya kutokuwajibika, waache tabia zile za kurudi nyuma, za kutokujiamini, za kutokufikiri au kuchangamkia zile fursa ambazo zipo mbele yao. Kwa hiyo ni lazima sasa, ili kuweza kuondoa hao, lazima tuanze kuwajengea uwezo kuanzia kwenye familia. Kijana anakuwa si muoga, na ili kijana asiwe muoga kuanzia kwenye familia, ni lazima tuwe marafiki na watoto wetu ili waweze kufunguka, ili waweze kujiongeza. Kwa maana kama kijana anakuogopa, kama ni mzazi hawezi kufunguka kwamba mama, mimi napenda kuimba, mama, mimi napenda kudansi. Mama nikimwambia hiki kitu atasema hayo ni masuala ya wahuni. Kwa hiyo tunatakiwa tuweze kuwa na mifumo ambayo ni rafiki kuanzia ngazi ya familia hadi ngazi ya kitaifa.
Sanuka, sasa sanuka, sanu sasa sanuka. Sisi sote tuna haki sawa. Sasa sanuka, sanuka, sasa sanuka, sanu sasa sanuka. Sisi.